Mshambuliaji aliyekuwa anacheza katika klabu ya Vipers ya Uganda, CESOR LOBI Manzoki. Taarifa ambazo tumezipata tangu jana ni kwamba mchezaji huyo ameiaga rasmi familia yake na anatarajiwa kuwasili nchini Tanzania wiki ijayo kwa ajili ya maandalizi ya safari ya kuelekea nchini Misri ambako Simba wanatarajiwa kwenda kuweka kambi kwa ajili ya msimu ujao wa ligi kuu ya soka Tanzania bara pamoja na mashindano ya kimataifa. Manzoki ambaye kiukweli amefanya vizuri msimu uliomalizika akiwa katika klabu ya Vipers ambapo alikuwa mchezaji bora yani MVP, akichukua tuzo pia ya mfungaji bora, lakini pia akichukua tuzo ya mchezaji bora mwenye asisti nyingi. Akiwa amechukua pia tuzo ya mshambuliaji bora na akichukua tuzo kama nilivyosema ya mchezaji bora wa msimu. Kwa hiyo alikusanya kila kitu katika ligi kuu ya soka ya Uganda pale akiwa na klabu ya Vipers. Kwa hiyo ameshaaga familia yake kwa mujibu wa moja wa watu ambao wako karibu na familia yake, akitujuza kwamba Manzoki ambaye tayari amemalizana na klabu ya Simba licha ya kwamba klabu hiyo bado haijamtangaza, lakini Manzoki amesaini kandarasi ya miaka 2 ya kucheza ndani ya klabu ya Simba, na kuanzia wiki ijayo anatarajiwa kuja nchini kwa ajili ya maandalizi ya msimu unaofuata ambapo Simba watasafiri kuelekea katika taifa la Misri kuweka ama kujiandaa ama sehemu ya maandalizi. Lakini jambo kubwa ambalo linazungumzwa hivi sasa ni namna ambavyo Simba wanaendelea kufanya usajili kimya kimya, huku katika nafasi hiyo ya ushambuliaji mmoja ya wachezaji wa Kitanzania Habib Kyombo naye akitajwa kuwa ni sehemu ya wachezaji ambao watakuwepo katika msimu ujao. George Mpole naye anatajwa katika sehemu ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, hasa kwa wachezaji wazawa. Unatazama namna ambavyo sasa vita itazidi kuwa kubwa katika eneo la ushambuliaji, wakati huo ambapo Simba, taarifa pia za uhakika ni kwamba klabu hiyo inaachana na mchezaji wake Meddie Kagere. Kwa hiyo katika eneo la ushambuliaji unaona viatu vya Manzoki katika eneo hilo, unamuona Bib katika eneo hilo, lakini pia unamuona George Mpole katika eneo hilo. Wachezaji wa kimataifa ambao mpaka sasa pia wameshatajwa kumalizana na klabu ya Simba ni pamoja na Augustine Okra ambaye naye wiki ijayo kati ya Jumanne ama Jumatano anatarajiwa kuwasili nchini Tanzania kwa ajili ya maandalizi ya safari ya Simba ambayo inatarajiwa pengine katikati ya mwezi huu wa saba ama kuelekea mwishoni mwa mwezi wa saba, timu hiyo itasafiri kuelekea Misri kuweka kambi ya wiki 2 kabla ya kurudi kukamilisha maandalizi ya mwisho kabla ya kuanza kwa ligi kuu ya soka Tanzania bara na mashindano ya kimataifa ambapo Simba wao wataanza katika hatua ya kwanza ukilinganisha na wapinzani wao Young African ambao wataanza katika hatua ya awali. Na nikukumbushe tu mtazamaji na mfuatiliaji wetu ni kwamba Simba wamekuwa na rekodi nzuri sana hasa wanapokwenda kimataifa na wamefika robo fainali mara mbili. Kwa usajili unaoendelea, moja ya tageti yao kubwa ni kufanya vizuri katika mashindano hayo kwa mwaka huu. Tunasubiri kwa hamu au wachezaji ambao wanatajwa. Mpaka sasa Simba wamemtambulisha Moses Phiri pekee katika kikosi hiko. Mmoja wa wachezaji ambao walianza kutajwa mapema msimu uliomalizika kama atajiunga na klabu ya Simba na ametangazwa. Simba wanaendelea kusubiri nani mwingine ambaye ataingia, huku Simba wakiwatangaza ambao wameachana nao mpaka hivi sasa. Bado panga linaendelea, lakini usajili ukiwa unaendelea kimya kimya, lakini vile vile wapinzani wao Young African nao wakiwa wanaendelea na usajili na wao pia, wakati wowote muda wowote anaweza akawasili mmoja wa wachezaji wakubwa kabisa Akia Aziza Stefani ambaye naye amemwaga wino wa kandarasi ya miaka 2 ndani ya kikosi cha Young African. Unaona kabisa vita ya usajili inaendelea. Wakati huo Yanga wao wakimtambulisha Lazarus Kambole mapema, lakini wiki hii pia wakikamilisha usajili wa Bernard Morrison na wamemtambulisha rasmi. Vita ni kali na tunaendelea kusubiri na kufuatilia kwa karibu kabisa. Endelea kuwa karibu na ukurasa wetu wa Juma Ayo, subscribe kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za kimichezo, interviews mbalimbali, na tunakukumbusha tu tutakuwa na mahojiano mbalimbali na wachezaji wapya, na tunaendelea na utaratibu maalum ama mzuri kabisa kuhakikisha tunazipata taarifa zote kwa ukamilifu kabisa. Endelea kukaa katika ukurasa huu wa Juma Ayo, ukurasa wa YouTube, Instagram, Twitter pamoja na fan page ya Facebook ile ya Juma Ayo kupata taarifa mbalimbali za kimichezo.